Nimeshikwa ya kwanza, nikashikwa ya pili, nikashikwa ya tatu. Unaelewa sio? Baada ya kushikwa ya ile ya tatu mara mbili, kanishika mara mbili, katokea mbele yangu baba bini vuu hivi na hivi mwanangu, nakwambia. Yaani nimeonana naye uso kwa uso.
Nilikuonya usinifuatilie na wala usimwambie mtu yoyote yule.
Umbea wangu tu na bahati mbaya.
Umefanya nini? Ukirudia tena nitakuja kukuua.
Kaenda.
Lawama JINI MAHABA, lawama JINI MAHABA, lawama JINI MAHABA, lawama JINI MAHABA. Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma unasoma bila kugoma, shida nkingiza goma, nachoka mina koroma, ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama JINI MAHABA, lawama JINI MAHABA, lawama.
Yaani dadangu ni maajabu ya saba ya dunia. Kwa sababu kila nikiangalia nikifikiria naona hainiingia akilini, kwa sababu haiwezekani sisi tuzunguke kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka alasiri saa 9 ile tunatokea pale, bado hatujaona njia. Tunazunguka tunatokea pale pale, tunazunguka tunatokea pale pale. Alafu mara ya kwanza mimi niliona masiala. So nimeondoka na yule rafiki yangu Abasi. Tukienda njiani ananiambia anaguswa nashikwa. Nikahisi ni masiala masiala yake kwa sababu yule ni meusho meusho sana. Lakini hata yule shemeji yangu pia nashangaa tunazunguka tunaongea vizuri, nani tunazunguka tukienda tunatokea pale pale, tukienda tunatokea pale pale. Saa 2 mpaka saa 9 dadangu. Hiyo wewe umesikia wapi?
Do, kweli ni maajabu ya dunia. Kama ungekuwa kichaa, tungesema sasa mdogo wangu unapoelekea tunakupeleka Mirembe. Lakini wewe mdogo wangu sio kichaa, una akili zako timamu kabisa. Na unaoniambia kweli, kuna mtu anakuchezea ndugu yangu. Kuna mtu amekaa kabisa nyumbani kwake, anabonyeza, anatikisa tu matunguli, wewe unazunguka. Haiwezekani binadamu wa kawaida uanze kuzunguka kuanzia saa 2 mpaka saa 9. Unatafuta tu unachokitafuta. Hapana, kuna mtu anakuchezea kabisa.
Sasa unafikiri kitu gani? Mimi nakwambia, sikiza nikwambie dadangu. Yaani mimi kama nalogwa, kama kuna mtu ambaye mimi nahangaika kama hivi, nazunguka sio kama hivi, si, kazi sipati, kazi nafukuzwa na vipengele kibao vya mahusiano sina nini, alafu pia mtu yeye anabonyeza tu batani alafu anachekelea, anaangalia mimi napata hizi tabu. Ah, sisi tutarogana kweli dadangu. Mimi nakwambia nitaenda Manero Mango, nitaenda Msanga, nitaenda Malumbo, nitaenda Visiga, uko kote, uko Mwengere, Gumba, kote nitaenda kuzunguka kwa ajili kwamba nipate tu hiyo dawa. Lazima tuangiane kweli. Kote Kazuramimba, kote mimi nitaenda.
Huyo mganga unayemfuata ni binadamu kama wewe, ana akili kama za kwako. Yaani si kwa nini usikimbilie Mungu? Kwa nini hayo matatizo yako ukaenda ukamtwika Mungu? Pu, Mungu mimi nimeshindwa hapa nilipofikia sasa, mimi nimeshindwa, mimi nakuachia wewe. Mawazo yako yalivyo finyu na unavyoshauriwa na marafiki zako si na nani, uende kwa waganga. Ushakuona wapi hivi? Ushakuona tiba ambayo inapewa na mwanadamu ukaiona kabisa hiyo ni tiba ambayo inadumu? Mdogo wangu, unapoenda kufeli, unaenda kufeli kabisa na kuona kabisa unaenda kudumbukia kwenye shimo ambayo huwezi kuinuka.
Sikiliza, hata Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nikusaidie. Haiwezekani wewe eti mwenzako anatumia bunduki wewe ushike manati. Haiwezekani hivyo.
Mimi naweza nikamfuata Mungu huku namwambia Mungu, namwomba Mungu huku pia kwa maosazi pia nao wanafanya, kwa sababu hata huku kwenyewe pia tunamuomba Mungu. Mimi nikienda kule nikivunja nazi yangu, Mungu namuomba Mungu nisaidie, navunja nazi yangu hapa nijikinge na mabaya ya waja, husda za waja, kama kuna kitu kibaya chote kiniondoke, napiga nazi yangu njia panda, naondoka zangu. Sasa hapo wewe hapo nimemtukana Mungu kivipi? Mungu pia anabariki, mpaka ukiona jambo langu linafanikiwa, mimi ujue Mungu anabariki.
Yaani Kimoka, mimi nakuomba twende kanisani tumalize, yaani wachungaji wako kibao.
Mimi mwanangu juzi nimetoka mwanangu.
Ndio.
Nimetoka na mwanangu wetu kibao. Tukaingia kwanza Sinza. Piga sana mitungi. Tukatoka pale tukaona bora ngoma mwanangu hapa tunaingia hapa tunaingia Mlimani City, tukaingia Mlimani City. Tukaenda kuangalia bonge moja la dude. Ni movie moja la kichawi mwanangu, hata kuna mshikaji anatembea mwanangu ta ta ta. Anashikwa na dem namna hii, akigeuka hivi hamna mtu. Unajua anatembea ta ta, akigeuka hivi haoni mtu. Anatembea tembea anagusa tena akigeuka hivi haoni mtu.
Tulia.
Nini?
Baba tulia. Stori gani hiyo?
Sasa si movie au?
Asikiliza babu. Yaani mwanangu unapogusa ndo mule mule. Yaani baba kama ulikuwepo.
Wapi?
Sikiliza. Baba, hiyo story unazungumzia hapo. Hilo story unazungumzia hapo. Baba, hilo mimi limenikuta.
Ah, ushaanza.
Ndio hapo sasa.
Ushaanza.
Ukiambiwa kitu mwanangu wewe mbishi.
Wewe mwanangu ngoja.
Limenikuta.
Unajua basi wewe ni mjuaji sana. Yaani wewe kila kitu, yaani tayari nishasimulia hii movie, baada yako unaijua.
Wewe unaenda kwenye movie, mimi sipo kwenye movie kaka. Mimi nipo kwenye ukweli.
Ehe.
Nipo na Kimoka. Umeelewa si? Wakati tunaenda wapi? Nampeleka kwa mtaalamu bwana, yule shida yake alikuwa na matatizo. Umeelewa si? Matatizo yake. Kwa mimi nikaongozana naye tukawa tunaenda huko sehemu husika kwa mtaalamu, kwa fundi wangu gwiji wa magwiji.
Unajua mwanangu kila kitu unajua.
Nisikilize, sio kila kitu nakijua.
Ngoja kwanza. Mimi nacheka kwa sababu wewe kila kitu unajua. Hii movie ya wazungu Ulaya, umenifahamu eh? Na kuhalisia unajifanya wewe kukuta na Kimoka.
Hii muone huyu. Yaani ipo hivi. Hilo swala sio kwamba la uongo uongo. Mwanangu akiamka mtume. Limenikuta mimi live baba, live.
Wapi wapi wapi?
Tunashuka bondeni, muona bonde hili, muona ile bonde hili, bonde hili. Chini pale bondeni kabla hujapandisha pale juu, kabla hujapandisha pale juu, pale. Pale. Mzee mwenzangu, sikufichi. Nimeshikwa ya kwanza, nikashikwa ya pili, nikashikwa ya tatu. Unaelewa si? Baada ya kushikwa ya ile ya tatu mara mbili, kanishika mara mbili, katokea mbele yangu baba bini vuu hivi na hivi mwanangu nakwambia. Yaani nimeonana naye uso kwa uso.
Nilikuonya usinifuatilie na wala usimwambie mtu yoyote yule.
Tumbe wangu tu na bahati mbaya.
Umefanya nini? Ukirudia tena nitakuja kukuua.
Kaenda.
Habari
Wewe. Subiri. Njoo.
Abasi, vipi
Sasa habari unasalimia kama hivyo juu kwa juu. Afu amani. Amani, habari nini? Habari nini? Habari hiyo mwenyewe unajua kila kitu. Alafu ni yenu hii simu nitoe kafara, siwaelewi wewe na ndugu yako, siwaelewi. Yaani sio kwamba wewe hujui, wewe unajua. Yaani unafahamu vizuri tu. Yaani lengo lenu nyinyi mnipoteze. Si ndio? Lengo lenu mimi mnipoteze.
Sasa ndugu yangu Abasi, unavyonifumba fumba, atakayeweza kunifumbua ni nani zaidi yako wewe? Nifumbue nijue Kimoka kakukosea, tutasuluhisha ugomvi.
Nisikilize wewe, usijifanye kama hujui. Mimi sijakufumba fumba wala sijakufumbua fumbua. Mambo ya kuelewana kwenye masuala ya nyota nyota na madube dube na kutokeana tokeana na kutishana tishana kama vinyago, hayo maisha mimi hakuna. Cha kwanza, ndugu yako mwambie namba yake mimi nafuta. Nafuta kabisa, sitaki undugu na yeye na sitaki urafiki na yeye. Urafiki basi kwa staili kama hii. Maana sasa jambo lilikuwa dogo dogo, sasa hivi limekuwa kubwa. Yaani limekuwa kubwa kupitiliza. Mimi nimejivua. Kwa hiyo namba yake nafuta na namba yangu mimi afute. Urafiki na yeye. Umeelewana hapo?
Abasi, sikiza nikwambie mdogo wangu, wewe na Kimoka ni marafiki.
Ambao mnapendana na urafiki wenu umeanza muda. Sawa, kama Kimoka kakukosea, yule ni mwanamume mwenzio, mkamate, mkalize chini, mueleze bwana umenikosea sehemu fulani, atakuelewa.
Sikiliza wewe, kuna urafiki kwenye urafiki. Sio kwa staili kama hii.
Ni heri uniambie na mimi nijue tatizo nini. Sawa, kwa sababu mimi sijakuelewa. Sasa hapo sijaelewa katika ile swala. Asiwe na urafiki na wewe, yani hilo jambo la kumueleza wewe Kimoka. Asiwe na urafiki na wewe au tusikufuatilie mimi na yeye pia. Mimi sijui chochote mdogo wangu.
Nisikilize wewe, nishawajua plani zenu, hamunipati. Yaani kwa staili hiyo kama ndio mnataka mnipate, mimi hamunipati. Wewe na ndugu yako ni yenu mimi mnipoteze. Mwambie urafiki na yeye sitaki, nyumbani kwetu asikanyage, sitaki.
Basi mimi nachotaka kujua, niambie sababu iliyotokea mpaka wewe kuvunja urafiki na Kimoka.
We dada. Sababu hapo kuni sababu hapo kusema niweza kuelezea, siwezi.
Sasa kwa nini Kimoka? We
Napita hivi nyumbani napita.
wewe basi.
Wewe bwana niache wewe.
Ehe, bora nimekukutana na wewe. Hivi Kimoka, kwa hiyo unapenda kunitia aibu hapa mtaani?
Ushaanza mambo yako. Hebu tukazungumzie basi nyumbani. Tunazungumzaje hapa njiani?
Nyumbani wapi? Unataka hili jambo lipoe? Maneno mengine niliyoambiwa ni yasahau. Eh? Hapa hapa tulimalizie. Na yule mwenzao umemfanya nini?
Nani tena?
Humjui eh?
Tonge. Tonge mimi sinisha kwambia wewe, mimi nimemfuata nikamwambia mimi sitaki nikuone tena, usinifuatilie fuatilie wala usinitangazie.
Hivi wewe kei wewe. Hivi angekuwa Tonge mimi ningesumbuka kukutafuta wewe? Wala nisingesumbuka kukuletea mada zake kwa sababu mimi najua yule mwendawazimu. Abasi umemfanya nini?
Abasi. Abasi mbona mimi sijamfanya kitu na sijaonana naye, na nilikwambia kama Abasi mimi amenitimua kwao, toka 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 toka, sitaki nikuone, nikaondoka zangu mpaka leo sijaonana naye na sijaenda kwake.
Haya, mimi na wewe uchawi toka lini tukauanza mimi na wewe ndugu yangu mpaka tufikie hatua kumtoa mtu kafara? Eh?
Sikiliza dadangu. Unajua Abasi sasa hivi kama amechanganyikiwa. Kama amechanganyikiwa vile, kama sometimes zinaingia, sometimes zinatoka, zinaingia, zinatoka, dishi linayumba. Wewe mtu akachokwambia hata usikitilie akili. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikikaa nikimwangalia naona kabisa huyu sio bure. Hizi zinacheza. Alafu pia Abasi ndo mtu ambaye pia alinipeleka kwa yule mtaalamu. Alikuwa ananipeleka kwa yule mtaalamu. Nikakuhadisia. Unakumbuka nilikwambia kwamba nani, kwamba nilienda kwa mtaalamu, nilikuwa naelekea kwa mtaalamu na yule nani kijana.
Ndio.
Kijana mwenyewe ni Abasi sasa.
Ah, ile issue yako ulioniambia? Mdogo wangu, yani kama umerogwa mwaka huu, aliyekuroga kakupatia. Yani kakamatia pale pale kwenye msomeno. Ukienda hivi utakatika. Yani aliyekuroga kafa mdogo wangu. Kama angekuwa yuko hai basi angekuhurumia. Kwa sababu unasababisha mpaka watu ambao hawahusika katika familia yako wanaingia katika shida zako. Mdogo wangu, jihangaikie. Tibu hili tatizo, utagombana na watu. Kazini bure, mke kakukimbia, marafiki nao ndio sasa hivi anakwambia wakitoa, yani na nukuu lile neno anasema akitoka pale anaenda kufuta namba yake. Na kwake usiende. Usikanyage kwao kabisa. Kwa basi ndo alitaka kupeleka kwa mtaalamu.
Yeye ndo alionipeleka, aliyotaka kunipeleka kwa mtaalamu. Lakini tukaishia kati, nikakutana na vimbwanga, akanambia mwenyewe anavikutana na vimbwanga. Akanitimua kwao tika tika, toka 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 toka, mpaka leo sijakanyaga kwake. Sasa nashangaa na kukutana na wewe, anaanza kuchalazia kwamba oh, sijui bwana yule fanyaje fanyaje kimefanyaje fanyaje. Sasa yeye anataka nini wakati alishauvunja undugu?
Umesikia mdogo wangu, ushauri wangu. Nenda kamtafuta basi. Muelekezani, nyinyi ni wanaume, mtamaliza kiume. Wanawake ndio siku zote tunawekaga vinyongo, lakini wanaume huwa hawaweki vinyongo mdogo wangu. Sawa?
Abasi wenyewe Kumbe upo ndani.
Nani?
Abasi njoo bana ndugu yangu bwana.
Nani?
Njoo bwana ndugu yangu.
Eh?
Njoo kwanza.
Nani wewe useme?
Njoo kwanza tuzungumze huku nje.
Yaani wewe. Hey.
Njoo basi kwanza. Njoo njoo, unafunga mlango wa nini? Basi njoo basi tuzungumze huku bwana.
Wewe bwana nenda. Mimi sitaki mpaka nimeingia ndani ujue sitaki kweli. Angalia bwana.
Abasi.
Mimi sitaki bwana, si uende ndugu yangu, mimi nitakuja kumwaga maji ya ukoko.
Acha masiala bwana. Maji ya ukoko yanafuata nini tena? Njoo tuzungumze.
Sio maji. Nakwambia sio maji ya ukoko tu, hata panga nitakupiga nao, naomba uondoke.
Sasa mapanga tena, mapanga kuna kitu gani kibaya mimi nilichokukosea mpaka unipige panga?
Bwana sitaki.
Sasa wewe hutaki. Kitu gani kilichokufanya wewe pia mpaka kwa sister wangu uanze kumwambia oh sijui kimoka kimeenda kimerudi, kinakuhusu nini wewe?
Mimi sijamwambia chochote dada yako kibaya. Nimemwambia tu kwamba nyinyi mnataka mnipoteze katika uhai wangu. Mimi wewe siku umekuja umeniambia oh sijui nisaidie sijui na nini. Mimi nikaona sio kesi, bora nifanyeje nikusaidie. Ila mwenzangu kwa sababu unaona mimi mwanangu nilivyokuambia wewe nina mielizi, sijui nina chale kila kona. Kwa ni yako sasa unipoteze kistaili hiyo, si ndio? Baba unipoteze, umenikosa ng'o, unipati ng'o.
Sasa mimi nikupoteza na nini ya basi?
Baba, nimewajueni na dada yako wote lenu moja. Lengo lako wewe unipoteze mimi duniani, wewe enjoy. Si ndio?
Hiyo mieyushwa basi bwana, usifanyie hivyo bwana. Haya mambo mimi sipendi bwana.
Bwana usinichanganye, nitakuja kutoa na panga bwana. Nitakuja kutoa na panga bwana, toka bwana. Toka bwana.
Unazingua bwana, hilo panga lako nini? Wewe unazingua.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani kaka, nilikuwa naomba nikuulize. Eti kwa mara hapa msikiti unapopatikana ni sehemu gani?
Afu dada yangu wewe bwana. Wewe si mara ngapi unaniuliza hii? Kila tukikutana lazima uniulize msikiti.
Samahani kaka, samahani sana. Sikujua kama ni wewe niliwahi kukuulizaga mara ya kwanza. Ila samahani. Unafahamu kwamba mimi ni mgeni sana maeneo haya. Kwa hiyo kidogo maeneo ya msikiti mimi yananichanganya sana, na ndio maana huwa napenda sana kuuliza. Samahani.
Nilishakwambia ile siku kwamba msikiti ni mbele. Sasa huku tulipokutana huku kidogo msikiti ni kipengele. Kule nilipokuelekeza siku ile ndio msikiti ulikuwa karibu. Lakini kwa huku hapa lazima uvuke mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, wa tatu ndio utakutana na genge, ambapo hapo hapo kwenye genge kuna kichochoro. Kwenye kichochoro utaona kabisa kuna watu wanachota maji. Afu hapo hapo ndio kuna msikiti.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimekuelewa. Ila samahani kwa usumbufu kwa mara nyingine. Nisamehe sana. Ila nashukuru kwa msaada wako.
Sawa, usijali dada.
Naamini sasa hivi nitakariri njia vizuri. Siwezi kupotea tena. Na sitaki tena nikuulize. Maana nahisi kwamba mimi na wewe tunakutana mara kwa mara, ndio maana muda wote nakuuliza wewe. Nitajitahidi nikariri njia. Samahani.
Haya, usijali dada yangu.
Asante sana.
Sawa.
Nakutakia siku njema.
Sawa, asante sana dada yangu. Yaani mdada huyu anajipulizia maperfume manini, ananuka mzima kote yani. Ananukia kila siku, anakuwa na perfume mpya. Kila siku anakuwa na perfume mpya.
Lawama JINI Mahaba, lawama JINI Mahaba, lawama JINI Mahaba.